Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tunafahamu msanii Mbosso Khan alikuwa akihitaji kuondoka katika record label ya WCB Wasafi kwa kipindi kirefu, lakini mkataba ambao alisaini katika record label hiyo ulikuwa ukimzuia kuondoka katika record label hiyo, na Mbosso akaridhika na kuendelea kusalia katika record label ya WCB Wasafi ili mradi tu kusubiri mkataba wake mpaka utakapofikia tamati. Lakini siku ya jana Baba Levo ameongea kitu ambacho kimefurahisha sana mashabiki wa Mbosso ambao wamekuwa wakitamani sana Mbosso Khan leo kesho aondoke katika record label ya WCB Wasafi na yeye aoneshe ni nini ambacho anacho katika mziki, lakini pia uwezo wake ni mkubwa sana. Endapo Mbosso atafungua record label yake, basi inaweza ikafanya vizuri sana, kwa sababu Mbosso ni moja kati ya wasanii ambao wana ubunifu mkubwa sana katika mziki, lakini pia wana mashabiki wengi sana ambao wanasapoti mziki wake. Sasa Baba Levo aliandika ujumbe ukiwa unasema, kutokana na heshima kubwa ya Mbosso kwa Diamond na kwa viongozi wa WCB, Lukuga amemfungulia milango Mbosso akajitafute mwenyewe bila kulipa chochote WCB, na kuna uwezekano wakasainiwa wasanii wapya 9 WCB 2025. Huo ni ujumbe ambao Baba Levo aliuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram siku ya jana na kuanika waziwazi kuwa 2025 record label ya WCB Wasafi watawasaini wasanii 9 ambao wataingia katika record label hiyo. Lakini pia Mbosso Khan amesamehewa na msanii Diamond Platnumz, anaweza kuondoka bila kulipishwa kiasi cha aina yeyote. Ikumbukwe wazi, sio kawaida ya record label ya WCB kuwaacha wasanii wao bila kuwalipisha faini ya kuvunja mikataba, lakini Mbosso Khan ameambiwa aondoke bure, wala hahitaji kulipa kiasi cha aina yeyote. Hayo ni madai ya Baba Levo ambayo ameamua kuyaanika waziwazi kuwa msanii Diamond ameamua kumwachilia Mbosso Khan bila kumlipisha kiasi cha aina yoyote. Lakini sababu kuu ni kwamba Mbosso anaheshima sana na anamheshimu sana msanii Diamond pamoja na viongozi wa WCB, kwani katika sakata lake la kuomba kuondoka baada ya kutuma barua yake, viongozi wakamrejesha tena kwenye mkataba kuwa anahitaji kulipa fine. Basi Mbosso Khan akaamua kukaa na kutulia mpaka mkataba wake utakapofikia tamati ndipo aondoke, na wala hakugombana wala kufanya vurugu ya aina yeyote ile kama ambavyo wasanii wengi tumeshuhudia wakiondoka katika record label hiyo ya WCB, ni kama vile wanaondoka kwa ugomvi mkubwa sana. Lakini Mbosso ni kama vile ameonyesha heshima kubwa sana kwa viongozi wa WCB, lakini pia kwa msanii Diamond Platnumz, na ndio maana msanii Diamond akaamua kumuondoa bure kabisa bila kulipa kiasi cha aina yeyote. Hilo ni swala kubwa sana ambalo Baba Levo ameamua kulianika waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa Mbosso yupo huru kuondoka katika record label ya WCB, lakini msanii Diamond amemsamehe kumlipisha kiasi chochote ambacho alitakiwa kulipa katika record label hiyo baada tu ya kuonekana anahitaji kuondoka waziwazi katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Lakini pia watasainiwa wasanii 9 mwaka huo 2025. Sio kawaida kwa msanii Diamond Platnumz kumwachia msanii hivi bure bure bila kulipishwa faini ya kuvunja mkataba. Hatujajua ni kitu gani ambacho msanii Diamond Platnumz amekiona kwa Mbosso mpaka akaamua kuachana naye kwa amani, aondoke katika record label hiyo akiwa hana ugomvi na mtu yoyote, tofauti na wasanii wengine ambao tumezoea kuwaona wanaondoka kwa ugomvi. Kama kwa sasa hivi msanii Zuchu na yeye ana sakata lake la kuondoka katika record label hiyo lakini amelipishwa faini ya milioni 500, anatakiwa kuzilipa kama faini ya kuvunja tu mkataba katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Sasa kwa nini msanii Diamond Platnumz amsamee Mbosso Khan na amlipishe msanii Zuchu? Tunaweza kuona ni kama vile msanii Diamond ana kinyongo na msanii Zuchu baada tu ya kuhitaji kuondoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Lakini pia tuliwahi kushuhudia kwa msanii pia Harmonize, na yeye baada ya kuhitaji kuondoka katika record label hiyo alilipishwa milioni 800 na msanii Harmonize aliilipa hiyo hela, japokuwa alikopa sehemu mbalimbali kama kwenye mabenki, na tulishuhudia mwaka jana bado msanii Harmonize alikuwa akiendelea kulipa hilo deni ambalo alilikopa katika mabenki mbalimbali tofauti tofauti hapa nchini Tanzania. Lakini pia tulishuhudia kwa msanii Rich Mavoko aliondoka kwa ugomvi mkubwa sana katika record label ya WCB Wasafi. Lakini pia Rich Mavoko ni msanii ambaye amepotea kimziki na hatujajua kitu gani ambacho kimempoteza. Watu wengi wakawa wanadai kuwa msanii Diamond ndiyo mtu pekee ambaye amempoteza Rich Mavoko, lakini hizo ni taarifa ambazo hazina ukweli ndani yake. Mbosso Khan tayari amefunguliwa milango, anatakiwa kuondoka katika record label hiyo na halipishwi kitu cha aina yoyote, bali tu atarudisha zile mali za record label ya WCB Wasafi, aondoke aende akajitegemee na yeye kwenye mambo yake ya kimziki, akapambane kama anafungua record label au anaendelea kujitegemea yeye kama yeye kwenye mziki wake. Na mashabiki wengi sana wa Mbosso wameonekana kufurahishwa na taarifa hizo ambazo Baba Levo amezitoa siku ya jana, kuonekana wazi kuwa Mbosso ni msanii ambaye ana heshima kubwa, lakini pia anajali kila mtu ambaye yupo chini yake au yupo juu yake. Ni kama vile msanii ambaye ana heshima kubwa kwa kiasi kikubwa sana, na msanii Diamond ameamua kumpa ofa hii kubwa ambayo hajawahi kupewa msanii wa aina yoyote. Hatujajua kwa msanii Rayvanny alipoondoka katika record label hiyo ni kitu gani ambacho alikifanya, labda huenda na yeye alisamehewa, lakini kwa Rayvanny aliondoka kimya kimya, sisi tulishtukia tu Rayvanny tayari ana record label yake ya Next Level Music, na kwa sasa hivi anaendelea kupambana na record label yake na mziki wake anaendelea kupambana nao, japokuwa mziki unaonekana kumshinda, kwani baada tu ya kuondoka katika record label ya WCB ni kama vile amepotea. Sasa hatujajua kwa msanii Mbosso itakuwaje. Msanii Mbosso Khan atafanikiwa kuweza kujiendesha mwenyewe kimziki na kufungua record label yake huko nje ya WCB au atapotea kama ambavyo tumeshazoea kuwaona wasanii tofauti tofauti ambao wanaondoka katika record label ya WCB Wasafi kwa amani, ni kama vile wanapotea kimziki moja kwa moja. Lakini kwa msanii Harmonize ambaye aliondoka kwa ugomvi mkubwa, tunaweza kuona ana mafanikio makubwa tofauti na msanii Rayvanny ambaye aliondoka kwa amani na mpaka sasa hivi wana mawasiliano mazuri na msanii Diamond na amemshirikisha katika ngoma zake nyingi mbalimbali kama ngoma ya Nesa Nesa. Tumeshuhudia msanii Rayvanny amekuwa akiwa na ukaribu sana na msanii Diamond kwa sababu anajua ni msanii mkubwa sana ambaye akifanya naye ngoma basi ngoma hiyo lazima itafika mbali zaidi. Kwa msanii Mbosso Khan tuendelee kusubiria matokeo ambayo yataenda kutokea akiwa nje ya record label ya WCB Wasafi. Ataweza kujitegemea mwenyewe au na yeye atapotea kimziki? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.